Njia sio ya mchezo mchezo, eti unabeti na unasema unakwenda mbinguni. Hii njia sio ya lele mama, ni ya watu waliojikata, ni ya watu ambao hawakupenda nafsi zao hata kufa, ni ya watu ambao walionekana wajinga. Biblia inasema hata wakionekana wajinga hawatapotea katika njia hii. Shika amri za Mungu. Haleluya! Biblia inasema shika amri za Bwana. Hey, waheshimu baba na mama yako. Hii ndiyo amri yenye ahadi. Shika amri hiyo, waheshimu baba yako. Haijalishi baba yukoje, mama yukoje, waheshimu. Na nataka nizungumze na akina mama ambao mnazungumza na watoto wenu habari mbaya za baba zao. Nataka niwaambie mjifunze kwa mwanamke Rebeka. Alijua hata kama nampenda Yakobo, baraka ziko kwa baba yake, baraka ziko kwa baba yake. Nakwambia wewe mwanangu unayenisikiliza, ni kweli mama yako ameonekana ndo anakupenda, mmempa kisogo baba yako. Baraka ziko kwa baba yako, baraka ziko kwa baba yako. Waheshimu baba na mama yako. Kuna watu wengine mmejiamulia, mmeanza kupendelea, umeanza kuwa na mama baba, unasema mzee alinitesa, mzee alinisumbua, lakini nataka nikwambie, hebu samehe, hebu achilia. Tengeneza na mama yako, tengeneza na baba yako, waheshimu watu hao. Hii amri ndio amri ya kwanza yenye ahadi, upate kuwa na heri, ufanikiwe. Ziko baraka zinaitwa baraka za wazazi. Ziko baraka zinaitwa baraka za wazazi. Wazazi wako wanaposema ubarikiwe, kila unakokwenda utafanikiwa. Shika hizo amri, tembea na hizo amri. Anaposema siku 6 ufanye kazi, siku ya 7 ni siku ya Bwana. Hebu itenge basi hiyo siku ya 7, ifanye hiyo siku ya 7 kuwa siku ya Bwana. Kama siku ya 7 siku ya mapumziko ni siku yetu ya ibada, umeifanya siku ya Bwana siku ya Jumapili, ifanye siku hiyo siku ya Bwana. Hayo mambo ya kusema na wai ibada ya saa 1 mpaka saa 2 ili niende kwenye mishe zangu, ifanye siku ya Bwana siku ya Bwana. Kaa siku hiyo tafakari, kaa siku hiyo soma neno la Bwana, zishike zile amri. Mungu anapotaka ufanye siku 6, anataka siku ya 7 upate nafasi ya kutafakari, upate nafasi ya kuevaluate, upate nafasi ya kurejuvenate. You have to rejuvenate yourself. Upate nafasi ya kupumzika, upate nafasi ya kutulia, utulie. Unapofanya namna hiyo, uwe na uhakika ya